Pitia moduli mbalimbali takriban 7-8 za maeneo yote muhimu katika usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hiki ambacho mmekipata hapa tutakwenda kukitekeleza kwa ajili ya maendeleo ya LATCU Limited, lakini na wanaushirika wa mkoa wa Katavi. Amelisema hapa kaimu mrajisi msaidizi wa mkoa kwamba hebu tuangalie sasa kwamba sisi LATCU ndio ambao tunapaswa sasa kuviangalia vile vyama wanachama.
Kwanza tuna rasilimali ambazo ni chache, limited resources. Tunatakiwa hizo tuzitumie kwa usahihi. Sasa bila kuwa na vitu kama hivi vya kisasa hatutaweza. Lakini pia tunatakiwa kuona kwamba huduma tunazozitoa, sisi tunajua tuna wateja wetu ambao ni vyama vya ushirika pamoja na wakulima. Zile huduma tunazozitoa tunazitoa katika viwango gani, ubora gani? Lakini tatu, tunaangalia kwamba sasa hivi tunavyo thamani ya fedha ambazo zinatumika, wanazoidhinisha wanachama, zinatumika katika kuleta tija.
Baada ya mafunzo haya, mgeni rasmi, sio kwamba ndio mwisho wa kusupport. Hivi TEHAMA ni sawasawa tuna gari, hata ukinunua mpya huwa inahitaji service na repair. Kwa hiyo sisi kama Veridoc tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuendelea kwa support kwa namna ambayo italeta tija ili waweze kupata yale malengo mahususi ambayo yaliwasukuma kuwa na mfumo huu, ambayo mimi najua mojawapo ni maelekezo ya tume yenu, lakini pia ni maelekezo ya sera ya taifa. Hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia sana umuhimu wa kwenda na teknolojia. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema na limekuja wakati mwafaka.
Tupunguze yale makaratasi, lakini pia itaonyesha uwajibikaji. Kama barua imekufikia wewe mtendaji leo, itaonyesha kabisa imechukua siku ngapi kwa wewe kuifanyia kazi mpaka majibu yakafanya nini, yakapatikana, kwa sababu mfumo si utakuwa unaonyesha kama mpata barua saa 4 tarehe 9, meneja ka delegate kwa mhasibu, ina wiki 2. Kwa hiyo pale anaweza akapima pia uwajibikaji, kama barua kwa nini inachukua wiki 2. Tofauti na mfumo wa sasa, hata faili inaweza likawa limewekwa chini ya faili lingine, ukatafuta wiki nzima usifanye nini, usilione.